Tena nataka unisikilize, maana nataka nijue nakusaidiaje. Wewe na huyo Farhyia kumkwepa yule haramia yule Jecha. Mkono wake ule bwana ni mrefu sana, hea kwangu mimi ni mfupi tu kama kikombe cha birika.
Ah, brother, uhai wako ni thamani kubwa kweli kwangu mie bro. Ndo siwezi kufa nalo, nakwambia sa Farhyia yupo kwa mama yake. Ehe. Yupo kwa mamie hoteli kwa mami yake.
Hea Bahamadi, mimi na wewe tulikwenda pale mguu kwa mguu, mbona hukuchowea kitu?
Ndo siwezi kuzungumza lolote brother, lakini nilikula kiapo mimi. Ufahamu? Nilikula kiapo nisizungumze lolote. Na ndo makubaliano yangu mie na wao. Lakini nakuhakikishia Farhyia yupo pale ndani na anaumwa Farhyia. Sister ndo anajitolea ile kumuuguza na pesa zote katuma yeye. Ushafahamu? Alafu akitoka pale kuugua ndo aende zake Malindi moko moja.
Basi mimi nikuahidi kitu kwamba mimi niko tayari kwa chochote kile, gharama zote mimi nitazibeba. Unanijua mimi kaka yako, kwenye yalo sirudi nyuma.
Ame ndo nakwambia bro, yani mimi nakwambia ndo wewe kutaka kufanya msaada wako wowote, labda ndo ungane na familia yake ndo msaidie, lakini nakwambia maneno yote nakuamini bro. Nakuamini hivyo bro.
Mimi niko tayari,
Nakuamini brother yangu. Pa maneno haya nakwambia wewe brother, nakuamini hivyo. Bro, nakuamini eh.
sicha kuangusha, nchapambana nawe. Kushafahamu eh?